Mtoto, chukua maneno ya Bwana Mtume Muhammad kama anavyosema mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasema jambo lililokuwa na faida na nyie basi likimbilieni, na jambo ambalo litakuwa na shari na nyie basi jiepusheni nalo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Jamani, tunapokuja huku tunakimbilia katika kheri, uongo kweli? Tunapokataa kuja hapa maanake tunakimbia kheri. Inna lillahi. Kwa hiyo mambo ya kheri yapo ya aina nyingi. Hivyo Mtume sasa anaposema mambo ya kheri yakimbiliwe, elewa kuwa mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala ana maono ambayo mimi na wewe hatuna. Tuseme la ilaha illa Allah, tena la ilaha illa Allah. Sasa mjumbe Allah ametoa wasia, mambo ya kheri yakimbiliwe, hata kama hiyo kheri itapambwa na ubaya, maana kuna watu wapo wao kwa ajili ya kuvuruga kheri ya aina yoyote. Inawezekana wewe ukaona swali au mtu fulani akawa katika mstakabali wa dini kama hawa watu wabaya walivyo, baada ya kukuchukia wewe hawariziki. Inna lillahi, huanza kukutangazia ubaya kwa wale wanaokusaidia. Uongo kweli? Usimuone tu bana yule bana yule ndio mashema kanzu, ndio maana mimi sitaki kuitwa shekhe. Sema la ilaha illallah. Elewa hulka al-insanu dhaifa, mwanadamu mimi Allah nimemuumba katika madhaifu yaliyokuwa makubwa. Ndio maana Allah akasema, enyi mnaotoa mawaidha, mnaowalingania watu, walinganie watu bilmawaidhati wal hikma, kwa mawaidha mazuri na hikma iliyokuwa nzuri. Sema la ilaha illallah. Tena la ilaha illallah. Yaani unampata mtu wewe uswali motoni, huji katika dua, shoga yangu utakuwa mwanga hilo. Unamwambia shoga yangu, yaani hizi dua unazofanya nyumbani kwako hizi si bora zaidi. Yaani unapokuja kule Firdaus kituoni dua zako zinakuwa bora zaidi. Ina maana yeye anajua mimi hapa nafanyaga madua, maana yake umempaza. Unampata mtu asoswali, unamwambia ndugu yangu, hizi swala unazoswalia swalia majumbani hizi, bora uswalie msikitini. Kumbe huyu mimi huwa ninaswali. Hajui kuwa unamlembalemba ili aweze kuswali. Sema la ilaha illa Allah. Kwa sasa kheri kama kheri, kama anavyosema shekhe kuwa kheri kama kheri inachafuliwa, itapambwa na mabaya, na hao ni watu wabaya. Kila siku hapa nimekuwa ni mwenye kuzungumzia sensa. Tusemeni sensa. Tena sensa. Tena sensa. Hii sensa nimekuwa mwenye kuizungumzia. Sensa kama sensa tayari imo ndani ya vitabu. Ukitaka kuja kuoneshwa tutakuonesha. Sensa ni kuhesabiwa. Semeni la ilaha illallah. Kosa inawezekana wakaja watu wakakwambia bana, sensa usihesabiwe tena. Alhamdulillah, sensa ya mwaka huu shekhe ni sensa ya kidigitali kabisa. Sema la ilaha illallah. Watahesabiwa watu pamoja na makazi yao. Unaambiwa faida zinazopatikana katika sensa baada ya watu kuhesabiwa, kwamba hapa Kibelewele zinahesabiwa zipo nyumba ngapi. Kumbe Kibelewele ni kubwa, kuna mwenyekiti mmoja. Sema la ilaha illallah. Itabidi watu waongezewe mwenyekiti mwingine, sio watu mnajazana pale kwa mwenyekiti mnashindwa kufanya kazi yenu. Jamani, hii ni jambo zuri, ni jambo baya? Kwa ndugu zangu, tujiandae kuhesabiwa. Tusemeni insha Allah. Mpo tayari kuhesabiwa? Semeni la ilaha illa Allah. Inshallah, wasia wa Mtume anasema baada ya salati al-magharibi watu wafanye dua. Tuseme la ilaha illa Allah. Lakini baada ya kuingia jioni, Mtume anasema nyie wazazi mliokuwa na watoto muwakataze watoto wenu kuzurura. Wazazi chukueni, semeni inshallah. Masahaba wakamuuliza limadha ya Rasulullah, wakamwambia kwa nini? Wengine wanasema Mtume, tuagize watoto wetu madukani. Mtume anasema hata kama mnawaagiza madukani, chukueni faida nyie wenye watoto. Mtume anasema mnawazuia, muwazuie watoto wenu magharibi wakae majumbani, lianani shayatini, kwa sababu shetani ndiyo anaanza kugawa sasa, kuanza kutembea, anaanza kuzurura. Na ile upepo mbaya ambao unakupata jioni majira kama haya ni vigumu sana kutoka. Leo mitoto isiyosikia kila pale utaiona mara imepanda katika chipsi, mara inna lillahi. Watoto baada ya magharibi watulie majumbani kwao, semeni la ilaha illa Allah. Watulie majumbani, semeni insha Allah. Hilo lilikuwa ni tangazo la kwanza, semeni la ilaha.